Yuko bwana mmoja akanipa saa 48 niondoke. Sasa baada ya tarehe 2 Novemba, Dr. Shein utakuwa si rais, ondoka. Sasa nakupa saa 48. Mimi nikamkuta. Maana nilijua anasema mdomo tu. Domo ndio nyumba maneno, anasema ndugu zetu. Kajua hana ubavu wa kutenda, hana ubavu wa kufanya. Na akaendelea kusema basi atanionyesha nguvu ya umma. Yani sema mchukue wapenzi wake na chama wake wamlete tuwapeleke Ikulu kwa rais akaapishwe. Mimi nikasema na ngoja hiyo siku itokee. Na huyo atakayemwapisha nani? Kwa hadithi mtasikia leo, kesho, kesho kutwa, mjogoo. Lakini ukweli ni kwamba uchaguzi ule umefutwa na matokeo yake yamefutwa na taasisi halali ya kikatiba, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hakuna chombo chochote duniani kinaweza kuja ikaihoji Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa nini umefuta uchaguzi? Hakuna chombo hicho duniani kinaweza kuja Zanzibar ikahoji. Hakuna mahakama yoyote inaweza kuingilia tume kwa kazi wanazofanya. Kwa hivyo ilikuwa maneno tu ya mitaani na maneno ya kiupinzani ambayo hana lengo la kujenga Zanzibar. Lakini tarehe 28 uchaguzi ulifutwa, kazi ilimalizika. Sote tukawa tunasubiri lini tume itatangaza tarehe mpya ya uchaguzi. Wapo walikuwa wakisema kwamba tarehe hiyo haiji, wengine wakasirika kusema hata uchaguzi wenyewe hautofanyika. Kauli nyingi sana, lakini kwa kama mchezo wa kitoto vile. Kwa hivyo tumevuka kipindi hicho kigumu kidogo. Mimi furaha yangu kwa wana CCM wote, tulitoa kwenu wasia kupitia vyombo vya habari, kupitia naye katibu mkuu na watendaji wake kwamba wana CCM watulie, wafanye shughuli zao za maisha na maendeleo. Chama cha Mapinduzi kipo. Kauli ya viongozi wa CCM ndio itakuwa kauli sahihi